Yo mwana wange, yo mwana wange, yo mwana wa mwana wa tata, yo mwana wa mwana wa tata mawe, o mwana wa mwana wa tata.
Kwa majina naitwa Ana Joyce Bahati Deus, mzaliwa wa hapa hapa. Mimi mkwe wangu huyu kwa kweli tunaishi vizuri sana, hata majirani, hata kila mtu anajua. Tunaishi vizuri, hatuna ugomvi mpaka ameaga dunia, sina ugomvi naye tangu aolewe na ameshazaa watoto watatu. Lakini kwa leo mimi asubuhi nilikuwa najiandaa niamke saa 12, ilikuwa saa 12 na dakika 20 ili niende kazini. Lakini baadaye kabla sijaamka kitandani nikasikia mlio wa pikipiki. Ile pikipiki nikasikia walipofika hapo tulipokuta maiti imepunguza mwendo, lakini sikuangalia, sikujali, si niko ndani. Baadaye nikaona imekuja moja kwa moja kwa mwenyekiti kule. Baadaye wakakaa wakaongea huyo mama na huyo kijana bodaboda. Lakini baada ya kama dakika 2 wakagonga mlango, nikasikia wanagonga mlango. Na mimi nikawa nimeshaamka nimekuja huku. Basi baadaye nikachungulia kwenye tundu la jiko kuangalia kule kwa mwanangu kuna nini? Hao waliogonga mlango kwa sauti nikaona wanamuonyesha hivi pale kwamba, lakini wanaongea ila siyasikii. Na mimi nikachukulia labda ni mambo ya mwenyekiti, labda wanamtuhumia yuko kule mbele. Basi baadaye nikaona mwanangu anaenda hivi. Alipoenda na mimi nikamfuata kwa nyuma. Nafika hapo pembe ya nyumba hapo, nikasikia mwanangu analia, yo mama Kase, mama Kase. Na mimi nikakimbia nikafika pale. Kufika pale nikamshika hivi shingo. Yani nikaona kama, yani sikumgeuza, ila nilikuta shingo imelala hivi, anaonekana huu upande huu. Yale madudu yameshampanda. Sasa mwanangu akasema mama, huyu ameshakufa. Nikasema hapana. Na wale waliokuja kuwa wanakuja kwa mwenyekiti wakasema huyu tayari ameshakata roho. Nikamwambia yule mama, naomba uniwashie simu. Yule mama akawasha, kwa sababu yangu nilikuwa nimeacha ndani. Kuwasha hivi kumwangalia, tukaona kama hapa amechomwa, yani kuna kama kashimo hivi. Nikamwambia mwanangu tayari ameshakufa. Naangalia tu hivi, nikaona mkononi hapa pembeni mwake kuna simu yake ilikuwa imelala hivi. Basi nikaitoa ile simu, nikamwambia na simu hii hapa. Basi ndo tukawaita majirani, tukamwita mama mmoja hapa, mama mlezi wa familia Magod, akaja na mwana alikuwa amelala, si walikuwa wamekuja kuanua matanga. Basi tukaanza kupiga hiyo. Sasa yule mama mtoto wake akaja kasa, akaanza kulia, mama, mama, nikamwambia usipige kelele. Yule mama akasema hapana, mpige kelele kwa sababu watu waje waone hiki. Tukaanza kupiga mayowe. Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani huyu dada nilikuwa namuona kama mwanangu. Mimi sikubahatika kuzaa watoto wa kike, lakini alinifariji, akanitoa yale machozi ya kutozaa mtoto wa kike. Nikaonekana nimejifungua mtoto wa kike kuwafuata hawa watoto wangu. Kwa kweli tumeishi vizuri mpaka mauti yamemkuta. Na jana tunatoka kule kwa jirani, tunacheka, tunashangilia. Sina ugomvi naye tangu aolewe mpaka sasa hivi. Na majirani wanajua. Sina ugomvi naye kabisa. Wala kunikwaza vile mnavyosikiaga. Mimi mama mkwe simpendagi. Mama mkwe usijui mwanangu akileta nyama ananuna. Mimi sijawahi. Nikienda nikamlilia mwanangu sina mboga, nakula dagaa. Mama unaweza kula dagaa mimi nipo. Anatoa mboga yake ananipa. Mama mimi sijala, mwanangu ananiletea chakula. Sijawahi kugombana naye hata siku hii moja. Tuko vizuri mpaka mauti yanamkuta.
Naitwa Godson Rwegasira Gibson, mstahiki meya manispaa ya Bukoba. Hapa niko kata Kibeta. Nimepewa taarifa kwamba kuna mwananchi ameuawa katika kata hii Kibeta, lakini baada ya kufika nimepewa maelezo kwamba ni mke wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Baada ya kufuatilia, kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kufuatilia, lakini imeonekana kwamba ameuawa kwa kibutu, kwa sio kisu wala sio nini, haijajulikana, lakini ni sehemu ya shingo. Kwa hiyo kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kufuatilia kujua ni nini kilichotokea, sitakuwa na mengi zaidi ya kuendelea kufafanua, labda tu nitoe rai kwa wananchi wote wa manispaa yetu ya Bukoba, kwa sababu kama mimi mstahiki meya, lakini pia DC ameshafika na kutoa maelekezo na polisi bado wanaendelea katika upembuzi kujua kwamba nini kilichotokea. Niendelee kuwasihi wananchi wa manispaa ya Bukoba waendelee kutulia, sana sana kata Kibeta, waendelee kuwa na utulivu. Serikali iko kazini, na baada ya kuendelea kupata taarifa watatoa nini kilichotokea.